Salam alaikum.
Alaikum assalam.
Too bad for the game.
Wa alaikum assalam.
DJ T255. What a bad, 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 bad week. Wiki hii tumempoteza kijana ambaye maisha yake yalikuwa na sound like what a life. Maisha yana smell kama dressing table ya Posh Queen. Maisha yana sound kama Dime Sanchoka. Hey, too bad for the game. Hatuko naye marehemu Ginimbi, bilionea Ginimbi, DJT, bilionea Ginimbi. Ginimbi, unachana nani? Utachi wako Ginimbi. Msiba kama huu unaliaje DJT? Msiba kama huu unaliaje? Hebu angalia mjengo kama ule pale. Na Too Bad for the Game nimesikia taarifa rasmi kabisa ni kwamba lile jumba la marehemu bilionea Ginimbi litatumika kama hoteli ya kifahari. Na hebu ona gari hizo kwanza hapo parking. Lile la pink lile. Isn't it pink? Purple ndio lilochukua uhai wa marehemu. Hatuko naye tena. Rest in peace, rest in power. Mpaka tunaenda mitamboni mimi na DJ T255. Marehemu Ginimbi alikuwa tayari amekwisha zikwa huko Zimbabwe. Tuachane na msiba wa marehemu Ginimbi. Wiki hii unafahamu, baada ya kumaliza mchakato wa uchaguzi safe, tumepiga kura vizuri, hatimaye waheshimiwa wetu waliapishwa. Sasa Bongo Flava imewakilishwa kwa mara nyingine na Mheshimiwa Tale, lakini pia Mwana FA Hamisi Mwinjuma. Tuko na Juma Kasim Nacha Kiroboto, amefanya kazi muda mrefu na Tale, pia Mkubwa Fella diwani wetu kule Kilungule, na anatuambia kuhusiana na mustakabali wa tasnia na nchi nzima kwa ujumla katika kuwakilishwa na waheshimiwa hawa.
Yani kwanza nashukuru sana kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mwaminifu na ndio maana wameweza kuonesha uaminifu zaidi. Ndugu zetu wote wamefanya vizuri kwa sababu wanakubalika kwanza. Wanakubalika. Kwa hiyo mimi nashukuru sana waliopiga kura wachagua hao wanangu kwa sababu tumetoka mbali afu najua wanachokifanya. Unajua mwanamuziki ni sawa sana mwanasiasa, lakini tatizo sisi sio wanasiasa, lakini tunashabihiana. Kwa hiyo umefanya kitu kizuri sana na ndio maana nawashukuru sana waliochagua hawa ndugu zangu.
Huyo ni mheshimiwa wa akiba Juma Kasim Nacha Kiroboto ambaye muda wote akitaka kugombea jimbo la Temeke atachukua, sema tu hajatia nia. Sasa what a week. Wiki imekuwa busy sana cousin. DJ T nilishangaa sana kusikia hii hapa kutoka kwa Madam Sepewi TZ Sweetheart, shabiki yake Big Chawa namba 1. Isn't Titi yeye na Blaza Blow Big Diamond kumbe walichanjiana ili kufanya mapenzi kuwa endelevu na forever. Umsikie hapa.
Tumeshawahi kufanya kiapo tu cha damu.
Cha damu wewe.
Kila mtu Damu ya mwenzie.
kiapo chenu kinasemaje?
Tumetoboana, ametoboa yeye na mimi nikatoboa, basi tukaviunganisha hivi.
Acha bwana.
Tukaanza kusema. Mimi nikanyonya cha kwake, yeye akanyonya cha kwangu.
Kila jimbo liko wazi, mara lina hivi linazibwa, mara liko wazi. Huoni dalili hizo kiapo kinafanya kazi?
Sijui bwana.
Haya, mimi na DJ T255 tumemtafuta Somo Kungwi Mwane Othman la Matashtiti. Ukisikia ile pisi ya Mwananyamala ndio hii hapa DJT. Mwane, tuambie kuhusiana na swala la kuchanjia, hili likoje?
Sasa hivi watu wanataka kuleta kidigitali. Habari ya kuchanjiana kwenye mapenzi. Mapenzi yanachanjiana vipi? Tayari mshaungana nyinyi, mshakutana mwili mmoja, tayari nyinyi ni ndugu, tayari nyinyi hata kama hamjazaa tayari mshakuwa ndugu. Na udugu unazidi zaidi pale mtakapokuwa mmepata mtoto, tayari mmeshaunganisha damu. Umeelewa? Sasa habari ya kusema wote tulichanjiana damu kwenye mahusiano sio na nini, hizo mambo ya watu wanatengeneza tengeneza tu mambo. Asili ya kuchanjiana damu hasa ni katika swala zima la udugu, sio katika mapenzi mtu na mpenzi wake. Mtu mshakuwa na mpenzi wake tayari nyinyi mshatengeneza udugu wenu pale. Udugu wenu mshautengeneza zaidi kuuzalisha, leteni watoto mtengeneze familia, mambo tulie nyinyi familia. Lakini tukataka kuleta habari ya kuchanjiana damu kwenye mapenzi, ai digitali utu weke pembeni.
Aha, sawa Kungwi Mwanne, somo wake. Wakati akiendelea kwa TZ Sweetheart, Blaza Blow mwenyewe Diamond alikuwa busy na breaking news, anakuja na mchongo mkubwa sana. Sio mchongo live. Usinukuu vibaya. Ni mchongo wa water building. Hebu angalia, jamaa anakuja na mjengo kama huu hapo. Yaani ni mall fulani hivi kama Yaani kama Mlimani City fulani hivi unaweza kwenda kununua na kuuza vitu kibao. What a place. Tunakwambia sana Blaza Blob Big, utimize ndoto yako. Lakini mambo yake mwanapa naye alikuwa bize. Kaenda kushoot video yake, link kwenye bio, hashtag ushamba, kamweka Janja huyo hapo. Ah, sema Janja anatembelea sana upepo wa Big, anafanana naye kila kitu. Bona bichwa lile. Angalia ratio proportional to the proportion to the momentum fiction ya lips. Nafanana naye sana. Janja ana complain kwamba alipewa mchongo kwamba enda kushoot video hajui wimbo gani, mwisho wa siku too bad for the game, kumbe ni ngoma ambayo diss track kwa Blaza Blob mwenye Big.
Hiyo kitu ambayo imetokea kusema kweli, mimi ningejua kitatokea hivyo singeenda, lakini nilienda sababu ni jamaa ambao kwanza nilikuwa sijui jamaa kama anafanya kazi na Harmonize. Lakini nilifika pale lakini nikamwona Harmonize, lakini alivyonitamkia bana, mimi sitaki kufanya chochote kibaya kuhusu Mondi, nikakubali. Lakini nilichoona amekifanya mimi sijapenda, maana kama vile amemuongelea Mondi kuhusu maneno fulani hivi ya madongo, lakini ndio hivyo, mimi sijakipenda.
Shout out to Pacha Mondi, the guy came through and we made history, you know. The guy is real hood life, man. I just love the guy, man. So he came through and we made history, man. Shout out to you, my nigga, wherever you are, my nigga. It's no, no, no. Let me say something. No hard feelings. It's just entertainment.
Ehe, umefika ule muda wa Mchongo Live. Tufanye maisha yako ya sound like kama maisha ya marehemu bilionea Ginimbi. Usinikumbushe marehemu Ginimbi. Hashtag Mchongo Live, hashtag uziedishe mjini, hashtag hatukuchori. Leo tuko na mkali mwenyewe wa Temeke, Temba Tembele. Unafahamu unaweza uka make money ukapata muamala fulani hivi ambao sio kibamia kwa kupitia 50,000 tu kwa biashara hii hapa viungo vya kuku. Temba watagi Mchongo Live.
Tena 50 nyingi sana. 50 nyingi sana. Mchongo Live, yani kuna biashara sasa hivi watu hawajagundua ambayo mimi ndo na focus kufanya kwa kwangu Mbagala huko. Kuuza viungo vya kuku. Miguu ya kuku, kuna kitu kidude cha kuku cha nyuma kinaitwa hoho, kuna utumbo, kuna filigisi. Yaani kuna kitu cha jelo, miguu jelo, miwili jelo. Kile kioo, kioo cha kuku kile na chenyewe jelo. Wewe bwana wewe havidodi asikwambie mtu. Yaani havidodi. Afu unachukua kachumbari, sio kachumbari ya nani na kachumbari ile ya nani ile unaweka mbilimbi, unaweka pilipili, unachanganya, yani mtu akija anachovya analamba anaondoka, anachovya analamba anaondoka. Tunapiga pale home pale, kuna watu wanapiga pale home maskani kwangu, nataka niunganishe mtaji afu uone. Unauza viungo vya kuku. Yaani paja halina thamani. Yaani mguu na oo kioo kiwowo cha kuku kina thamani kuliko wewe unakwambia wewe. Watu wanapiga pale, mwanangu na mchizi wangu ananiambia anauza mpaka laki. Yaani ndo ngoma mimi nataka niende nayo. Na wanangu naambia ndo ngoma ya kutamba nayo. Utumbo, miguu, kiwowo cha kuku, kichwa cha kuku. Wewe.
Kumbe ile haifiki hata laki mtaji wake.
Laki ya nini babu? 30,000 tu unaenda nayo, 30,000 faida 75,000, 70,000 unaondoka. Kesho unaenda tena unaondoka, ngoma inaongezeka hiyo. Mimi natoka Gambagala na kule nilipozaliwa Unubini kule Chang'ombe na kula keko. Miguu na viwowo. Funga kwenye kimfuko hivi vya 2000 napiga vinabaki vingine napiga asubuhi kachumbari. Naacha.
Mchongo Live.
Mchongo Live.
Tunawapenda sana cousin at Big Cha TZ at DJT255. Ah, sema wiki kabla haijaisha. Too bad for the game. Hebu angalia hii hapa, nilicheka sana.
Argentina. Umeona nilisema safi. Tumbo lake